Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, bado tuko kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu washikaji kuhusiana na mambo mbalimbali, na leo pia tunazungumza kuhusiana na the way ambavyo wananchi wa kada na makundi mbalimbali wamejiandaa kwa ajili ya kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo unaona, niko na washikaji, niko zangu Kuyole, kwa hiyo tutaenda kuzungumza hilo, namna ambavyo vijana wamejitokeza au watajitokeza kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la kupiga kura na kuchagua viongozi mbalimbali, lakini kuna umuhimu gani pengine wa vijana kuweza kujitokeza na kushiriki uchaguzi? Bana fresh, eh?
Kama kawa.
Mambo yanaenda au sio?
Fresh fresh.
Oa fresh, mambo yanaenda. Hapa panaitwaje?
Hapa naitwa Sokoni. Uyole Sokoni ni mtaa wa Sokoni hapa.
Mtaa wa Sokoni. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnadhani kuna umuhimu gani kwanza wa kuwa na utaratibu wa kufanya chaguzi, kuchagua viongozi, kwamba tunachagua viongozi wanahudumu kipindi fulani, baadaye tunakuja tunachagua watu wengine tena wanahudumu kipindi fulani? Tuanze na nani? Sawa, unaweza kaa tu hapo hapo.
Nikaa hapa hapa.
Kaa tu hapo.
Kwa kweli tumejipanga. Kwa kweli tumejipanga katika kupiga kura. Au vipi? Tunataka kiongozi ambaye atatuwezesha sisi tupate kile ambacho tunakitaka. Tunataka kiongozi aliyo smart, mwenye uwezo wa kuiendesha nchi yetu, tupate kile ambacho tunakitaka. Au vipi? Moja kwa moja.
Yeah, okay. Sawa, kiongozi ambaye ana uwezo wa kuendesha nchi yenu, kiongozi ambaye ana uwezo wa kuendesha vizuri mtaa wenu. Tunaelekea kwenye kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa huku mtaani kwetu. Kabla tujaingia kwenye uchaguzi, ni kitu gani ambacho tunafikiri au tunatamani tupate kiongozi wa namna gani?
Moja kwa moja, kwa mfano kama si vijana, lazima tuangalie ambaye ni kiongozi ambaye anaweza kutufaa, ambaye atajali shida za watu wote ambao ni watu waliyemchagua. Kuna mwingine anaweza akagombea tu imradi ajeonekane ni kiongozi. Kuna wengine wanaweza kachagua kiongozi bana kutokana na nini? Wakapitisha mkono wakafanyaje? Lakini kwa mtu ambaye anajielewa lazima tutachagua kiongozi aliyekuwa bora ili aje ajue na shida zako wewe. Unapomchagua mtu lazima ujue unachokifanya ni nini. Hey, ila ukikurupuka tu ni lazima ikuasiri, maana umefanya kitu pasipo kutegemea. Lakini kwa si vijana ni wengi wao tuliojipanga kuja kufanya hili zoezi. Maana tumeona ni viongozi wengi wamepita. Kuna walio bora na wengine ndio kama hivyo, lakini kiundani zaidi unaweza kusema ni bora, ila huku unaumia. Unaona? Kwa hiyo ndio kama hivi tunaendelea kupambana. Kadri tunavyoendelea hadi kwenye kampeni tutaangalia kwamba huyu anaweza akajua labda akafuatia haki za binadamu mtaani, pengine labda ni vipi. Wengine ni viongozi na ni waizi hao hao. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Umezungumzia habari ya tuchague viongozi bora. Kwa upande wako wewe, ili kiongozi awe bora lazima awe na sifa zipi?
Kwa kiongozi bora hata mwenyewe unaweza ukajua kwamba kiongozi bora inatakiwa aweje bwana. Kwa mfano, kabla mkiwa kwenye kampeni tu, kiongozi bora ataonyesha na ataongea tu ile harakati kwamba nitafanya hiki nitafanya hiki. Lakini kuna wengine waliongea kwamba mimi nitakapopita nitachagua kitu nitawafanyia kitu hiki hapa na hiki hapa, lakini bado hawajatekeleza. Ila hayo maneno kwenye kampeni, yani siku nyingi tu wanaongea, lakini kwa saizi vijana naona wanaangalia hata mtaani, hata kabla mtu hajachukua hata kadi nini kwamba awe mgombea, lakini matendo yake unaona vitu vidogo vidogo hata mtaani. Kwa mfano kama mtaro hapa ni mtu tu alikuwaga ni kiongozi alijiuzuru cha mtu hapa. Si lakini hata mwenyewe unaona mtaro nini ulivyopendeza nini. Ni maendeleo mojawapo ya kuona kwamba Uyole iwe nzuri. Anafaa kuwa kiongozi. Maana alipambana yeye kama yeye na kutumia hela yake ya mfukoni kuja kufanya maendeleo kama haya. Kwa unataka kiongozi mwenye nguvu.
Okay, sawa.
Anayejua kukaa na vijana kwamba tufanye hiki tufanye hiki tupate kuwa fresh.
Vijana wanahitaji viongozi wa kwenye mitaa yao wawe wa namna gani?
Kwa mfano mimi ninachotaka kwamba kiongozi wa kwenye mtaa wangu kwanza waga nampenda amani, pia waga namheshimu kila mtu. Kwanza mimi kujivunia kiongozi ambaye yani anakuwa yuko kistable kamili pale kwamba anaweza kafanya kazi yake kama hajatumikisha, yani anafanya badala ya wananchi. Ndio ninavyotaka mimi kwa mfano. Ndio kama hivyo.
Yeah. Kwa kweli kama sisi vijana kuna umuhimu wa kufanya uchaguzi kwa sababu inabidi tuchague kiongozi ambaye anakuwa ni mfano Wa wananchi. Kwa mfano awe ni mtu wa kujitolea na kadhalika.
Umezungumza habari ya kujitolea. Kujitolea kwa namna gani? Labda akiwakuta hivyo washikaji bukubuku zisizo zinakosekana ama kwa namna gani?
Yaani kujitolea awe kama ni mhamasishaji. Ya, awe kama ni mhamasishaji kwa mambo mbalimbali. Ya.
Sawa. Vijana wengi tumekuwa tukilalamika sana kuhusiana na viongozi ambao tunawachagua. Kwamba kiongozi huyu hafai, kiongozi huyu hana sifa ambazo vijana wanazitaka, lakini shida inakuwa hao hao vijana hawajitokezi kwenda kupiga kura. Nyinyi mmesema mtajitokeza kwenda kupiga kura. Kuna athari gani ambazo mtaa unaweza kuzipata endapo kama vijana hawatajitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura? Tuanzie na brother, tutakuja kwako.
Vijana lazima watatoka kupiga kura. Kwa nini wasiende kupiga kura? Lazima tutaenda.
Au sio?
Lazima tutaenda.
Unataka kujibu?
Ya, athari zipo. Athari kubwa kwa mfano ni kama hizi lawama. Pale ambapo yani unakuwa unamtumia kiongozi ambaye amechaguliwa bila wewe kupenda, ndo athari zenye zipo. Ila kama we mwenyewe unakuwa unajitolea kufanya uchaguzi, nadhani kitakuwa hamna kitu kama hicho cha lawama, mambo mengine.
Sawa. Brother, tuzungumzie hasara ambazo zinaweza zikajitokeza baadaye, hasa ambapo kijana hatajitokeza kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi huu wa mbele wa serikali za mitaa.
Yaani unajua nini? Ukiona labda kwa mfano vijana ambapo utakuja kuwa ni hasara. Kwa mfano wewe siku zote kizuri, yani kitu kizuri. Ukiona unafanya kitu hakuna wivu pembeni, mtu akuchukii, ujuaga ufanye kitu cha maana. Lakini yani ukiwa unafanya kitu unaona watu wanakuchukia chukia, afu kuna wengine wanakupenda, ujuage hao ndo walikuwa mafisadi, wengine umewabana katika kona zao. Ukiona vijana hawajaja bana katika ile siku ya kwenda kupiga kura, afu ni waanzishi wa kelele, ujuage ndo hao walikuwa wanatukaba usiku, unaona. Lakini pengine angeenda kupiga kura, angemchagua yeye mtu ambaye anampenda, yote hayo singekuwepo. Unaona? Yaani kuto kufika yeye ndio hasara mojawapo. Maana kwa yule kiongozi ambaye ni bora, ambaye hatujamchagua sasa hajapita, ambaye angeweza kuhimili mikiki ya waizi, ya majambazi, ya wapiga nondo, ndo akafeli. Akaenda yule ndo Terminator tena, naye ndo mzee wa kukaba tena, ndo akapita. Unaona? Nyie waizi wadogo wadogo, nyie yule atawabana, si atajua njia zote kwamba yeye ni kiongozi. Ule usiku anapopita pita mtaani, unajua kwamba naangalia usalama. Kumbe naangalia kwamba vijana nikiwaambia wapite hapa, wapite hapa, watafanikiwa vipi? Unaona? Kwa hiyo ni jambo moja wapo ya hasara, lakini ukienda wewe kijana ambaye ukifika pale ukapiga kura ukamchagua mtu ambaye unampenda wewe na uhakika naye, hasara zitakuwepo. Ila utakaporudi wewe ukamtegemea kwamba Mwampamba aende, utakuwa unaferi. Maana hapo utakuwa unaishi kwa ukalili kwamba mwaka jana niliishi hivi.
Okay, sawa. Mimi nataka tutumie dakika moja moja kwa sisi sote vijana kuwakumbusha vijana wenzetu muhimu wa sisi kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura. Tuanze na wewe.
Kwa mimi ndo kama hivi, si ndo kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba ni lazima tuangalie vijana, ufanye kitu unachokipenda wewe. Sio kwamba mimi labda ninavyoenda kuchagua na wewe nikwambie bwana kamchague fulani, kamchague fulani. Labda pengine mimi nitakosea, yule atapatia kuchagua kiongozi bora na mimi ambaye atanifaa tena. Ndo kama hivyo.
Okay, sawa brother. Tunatazama kamera, tunawaambia vijana wenzetu umuhimu wa kujitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura.
Hakuna, lazima tuende tukachague. Usipoenda utashangaa wamechagua mtu ambaye ulikuwa humtaki. Italeta shida hapo.
Okay. Sawa. Tunatazama kamera, tunazungumza na vijana wenzetu. Kwa nini wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura?
Wa?
Kwa nini vijana wajitokeze kwenda kupiga kura?
Mimi napenda kuambia vijana wenzangu kwamba kwenda kupiga kura kunasaidia kitu. Na usipoenda kwa sababu utakuwa ni mmoja wapo ambaye anarudisha maendeleo ya nchi nyuma. Pia unapoenda kupiga kura unakuwa na asilimia zote kwamba huu mtaa wetu unaenda vizuri. Ila usipopiga kura utayumbisha mtaa, pia utatoa lawama kwa viongozi ambazo hazipo kwa sababu wewe mwenyewe kura yako haikufika pale kumchagua kiongozi bora.
Okay. Poa. Tuzungumze na vijana kwa dakika moja moja umuhimu wa kwenda kupiga kura.
Umuhimu wa kwenda kupiga kura upo. Yaani umuhimu mkubwa ndo kama hivi tulivyosema ni kutoa lawama, na umuhimu mkubwa ni kuchagua kiongozi aliye bora. Nadhani ndo umuhimu wake.
Umuhimu wa kupiga kura upo pande huu. Kwa mfano si kama raia kwenye mtaa wetu kiujumla tunahitaji maendeleo, kwa maana kuna vitu fulani tumevikosa, inabidi tupate. Basi kama tunataka vitu hivyo Tuchague kiongozi aliye bora ambaye atatufikisha pale tunapotaka kufika.
E bana, asante sana, asante sana kwa washikaji kutoka hapa Uyole. Tumepiga nao story kuhusiana na umuhimu wa vijana kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura hasa kwenye chaguzi mbalimbali. Unafahamu mwaka 2020 kutakuwa na uchaguzi mkuu, urais, wa bunge pamoja na madiwani, lakini hapo baadaye mwishoni mwa mwaka huu wa 2019 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe utajitokeza kwenda kupiga kura kwa nini na kwa nini usijitokeze? Mimi naitwa Esau Gori na asante sana kwa wahisani wetu Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam kwa ushiriki wao mkubwa sana, na hivi sasa wanakutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.